Uteuzi wa nafasi mbalimbali kwa kuzingatia jinsia. Hilo nililisema kipindi cha uchaguzi. Nilitoa ahadi kwa wanawake ambao kama mnavyofahamu wanawake ndio wapiga kura wazuri. Na ndio mara nyingi hususan kwenye chama chetu sisi, Chama cha Mapinduzi, basi wanawake huwa wanatubeba. Kwa hiyo na mimi niliwaahidi kwamba nitaangalia katika uteuzi kuweza kuwapa kipaumbele. Lakini wakati huo huo nilisema kwamba sitotoa kipaumbele kwa sababu hiyo tu, lazima kuwe na watu wenye weledi, watu watakaoweza majukumu watakayopewa, watu ambao wana elimu ya kutosha. Sasa nilipopata nafasi ya kufanya uteuzi iwe kwenye baraza la mawaziri, niliwatafuta wale ambao wamepata uwakilishi lakini wana weledi huo unaozungumza, nikawaweka kwenye baraza la mawaziri. Nilipoteua makatibu wakuu, nilipata nafasi za kuteua akiwemo katibu mkuu kiongozi ambaye naamini kwamba ana ujuzi, ana utaalamu, ana experience ya kutosha kuweza kuifanya kazi aliyopewa vizuri. Kwa hiyo imetokea tu kwamba yeye ndio mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu kiongozi, lakini mimi nimefuata weledi zaidi na uzoefu pamoja na elimu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nadhani huko tunakokwenda tutaendelea kuongeza idadi ya wanawake ikiwa tutapata wale ambao wana sifa zinazotosha. Kuhusu hili la pili la udhalilishaji, ni kweli tuna mapambano makubwa hapa, vita kubwa dhidi ya udhalilishaji. Ni jambo ambalo katika jamii linalalamikiwa sana. Kwa hiyo tulisema kwa makusudi kwamba hapa tutapambana na hili jambo. Nimeanza kwa kuzungumza na wadau. Tulipata fursa nzuri ya kukaa na wadau wote, tukasema lazima tujipange upya. Wadau katika jambo hili ni kuanzia kule kwenye jamii kwenyewe ambako kuna swala la maadili. Kuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili. Kwa hiyo pale wadau ni viongozi wa dini, lakini ni wazazi, ni watu mbalimbali ambao wanaweza wakatoa elimu kwamba turudishe maadili tulikuwa nayo. Ukitoka hapo kuna eneo la polisi. Polisi wamekuwa wakilalamikiwa kwamba kesi zikipelekwa katika vituo vya polisi hazishughulikiwi inavyopaswa. Nimewataka uongozi wa polisi hapa Zanzibar sasa kutoa msaada mkubwa kwa wanaopeleka kesi za udhalilishaji, kuhakikisha kwamba zinashughulikiwa zinavyotakiwa. Lakini ukitoka hapo kuna idara, kuna ile mkurugenzi wa mashtaka ambaye naye kuna wakati alikuwa analalamikiwa kwamba kesi nyingi zinazokwenda kwake hazifiki mahakamani. Akatoa kwa takwimu kabisa kazi anayoifanya, na mimi nikamtaka kuongeza spidi yake ili aweze kuzipeleka kesi nyingi zaidi mahakamani. Hatukuishia hapo, tukazungumza na mahakama pia kwamba kesi zinafika mahakamani zinakaa muda mrefu, na hili jambo lina unyanyapaa, linataka lifanywe haraka liishe, watu wapate hukumu inayostahiki. Mahakama wametuhakikishia kwamba na wenyewe watajipanga, na hivi karibuni tutaanzisha mahakama maalum ya kesi za udhalilishaji kuonyesha kwamba sasa kweli tunapiga vita masuala ya udhalilishaji. Ni mategemeo yangu. Sasa hivi ni mapema kusema kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa, kwa sababu hiyo itatuonyesha kutokana na takwimu zitapungua za matukio hayo au zitaongezeka au zitabaki kama zilivyo. Kwa hiyo huko mbele ya safari tutaona, lakini naamini kwa hatua tunazozichukua bila shaka tutaona sasa kesi hizi zinaanza kushuka, kwa sababu tutachukua hatua kali sana dhidi ya wale wote ambao wanatuhumiwa kwa makosa ya udhalilishaji.
Karibuni tulikuona umeshiriki kwenye shughuli za Kombe la Mapinduzi, lakini pia ulitoa msaada kwa klabu ya Mlandege wakati mnashiriki michuano ya klabu bingwa ya Afrika. Hii ni sekta mojawapo ambayo inachangia kwenye mambo ya ajira, lakini pia kukuza vipaji pamoja na masuala mengine yakiwemo ya kiafya. Pengine serikali yako imejipangaje katika kusaidia zaidi sekta ya michezo katika muda uliopo sasa na ujao?
Kama ilivyo kawaida yangu ni kwamba mara nyingi mimi huwa napenda kusikiliza wadau, kwa sababu naamini wadau ndio wenye kujua changamoto, na wadau mara nyingi wao wanatuonyesha njia za ufumbuzi. Kwa hiyo tulikutana na wadau na nikamwagiza waziri aendelee kukutana na wadau ili kupanga mkakati wa kuziorodhesha changamoto zote katika michezo na kuzitafutia ufumbuzi wake. Kwa hiyo sina shaka baada ya muda ambao si mrefu tutaanza sasa kutengeneza utaratibu wa kuondoa changamoto katika michezo. Mambo mawili makubwa ambayo yanadhoofisha michezo hapa Zanzibar. Moja ni migogoro kwenye vyama vya michezo.
Kuna ugomvi mkubwa, mara zote wanalumbana tu, hawaleti maendeleo, inakuwa ni swala la kulumbana, na malumbano haya yanatokana vile vile na masuala ya fedha. Wanagombania fedha, kuna ubadhirifu, kuna wizi, kuna rushwa. Ni mambo ambayo lazima tuyapige vita kwa nguvu zote. Lakini jambo la pili, Zanzibar inakosa udhamini kwenye michezo. Huwezi kuendesha michezo kwa mafanikio kama hakuna udhamini. Timu kutoka Pemba kuja kucheza ligi hapa Unguja inakuwa shida, hawana fedha za kuwafikisha hapa. Tukienda namna hiyo michezo haiwezi kukua. Kwa hiyo ni mategemeo yangu mimi baada ya kukaa na wadau kwamba zile changamoto zote tutazibainisha na moja baada ya nyingine tutazifanyia kazi, lakini hatimaye tuweze kurudi katika kiwango tulichokuwa nacho hapa Zanzibar cha michezo wakati ule, ambacho kwa kweli hata timu za bara zilikuwa zinajua kwamba wakija huku wanategemea mara nyingi kwamba kutakuwa kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo huko ndo tunakotaka tuende, turudi katika kile kiwango tulichokuwa nacho zamani.
Mheshimiwa Rais, ukiwa rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar, labda tuambie kwamba unataka kuona Zanzibar inafika wapi katika hii miaka yako 5.
Sawa sawa. Maono yangu ni kuwa na uchumi wa kisasa, uchumi mkubwa, uchumi ambao utajibu matatizo ya umaskini hapa Zanzibar. Tukiwa na miundombinu, maana ukitaka kujenga uchumi lazima uanze na miundombinu. Tukiwa na miundombinu imara ya bandari, viwanja vya ndege, mabarabara, umeme, basi uchumi utapaa tu. Kwa hiyo ndio maono yangu kwamba tuanze na miundombinu. Lakini pili, tuvutie sana uwekezaji. Kwa sababu kama mnavyotambua, uchumi unaweza ukajengwa na maeneo matatu. Aidha fedha za serikali yenyewe, au fedha za sekta binafsi, au ubia kati ya sekta binafsi na serikali. Sasa kwa kutambua changamoto ya fedha katika serikali, nimeona kipaumbele tutoe kwenye sekta binafsi kwa miradi ya ubia na miradi ambayo itafanywa na sekta binafsi peke yake. Kwa hiyo huko tunakokwenda ni matarajio yangu kwamba tukiwa tuna miundombinu imara na tumeboresha utendaji wa wafanyakazi wa serikali, tumeondoa masuala ya wizi na ubadhirifu na rushwa, basi tutapiga hatua kubwa.
Ni kitu gani kina kuinspire au kinakuchochea kuanza siku mpya ya kuwatumikia Wazanzibari kwa kasi hii ulionayo? Nini kichocheo?
Kwa kweli niseme kwamba mara nyingi kichocheo ni ahadi zangu. Kuna wakati na usingizi nakosa kabisa kwa kujiuliza, hivi nitaweza kutimiza yale ambayo nimeahidi. Kwa hiyo nikiamka asubuhi, ninalowaza ni kufika ofisini kufanya yale ambayo naona ni kikwazo kuyatatua na kuwahimiza wenzangu wawe na uone, wawe na maono kama yangu ili tuende kwa pamoja. Kwa hivyo nimekuwa ninazungumza nao sana, nimekuwa nikiwaelekeza sana, nimekuwa nikiwataka kwamba waende na spidi ninayokwenda nayo mimi, kwa sababu wakati wa kampeni tulitoa ahadi nyingi sana na hatuwezi kuzitekeleza ahadi hizo kama hatutokuwa na uchumi imara. Kwa hiyo niseme kichocheo changu mimi ni hicho kwamba ninajaribu kutafuta mbinu za kutekeleza yale niliyoahidi wananchi. Nianze na la kwanza kwamba ni nini kinanifanya nidhani kwamba miradi hii itafanikiwa au itatekelezwa. Kwanza niseme kwamba wale ambao tumetiliana nao saini tumewaangalia uwezo wao. Si watu wa kampuni za barabarani za mikononi, ni watu ambao wana jina, wana reputation ya utekelezaji wa miradi mikubwa. Wale wa kule Mangapwani na Bumbwini ni kampuni ya serikali ya Omani ya uwekezaji. Kwa hiyo kazi wanaoenda kuifanya kule ya kutengeneza master plan na kufanya feasibility study ina gharama. Kama wangekuwa hawadhani kwamba wanaweza kutekeleza wasingeanza. Kwa hiyo sina shaka kabisa kwamba kwa sababu tunaielewa ni kampuni kubwa ambayo iko chini ya serikali ya nchi kubwa, Tunaamini kwamba ule mradi utaweza kutekelezwa kwa kushirikiana nao pamoja na wawekezaji wengine. Na ule mradi wa pili wa Binguni ni mkubwa zaidi, kwa maana kwamba kama mlisikiliza, wanadhania watatumia dola za Kimarekani bilioni 6.3. Hiyo sio pesa ndogo. Kwenye uchumi wa Zanzibar ukiingiza pesa kama hiyo unaukuza uchumi vibaya sana. Kwa maana hiyo ni kwamba wale nao hiyo study watakayofanya, huo upembuzi watakaofanya na wenyewe una gharama. Wangekuwa hawana nia wasingeingiza fedha zao. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa kwamba tumepata watu ambao tunawaamini na tuna imani kwamba tukienda hivi tunavyokwenda tutaweza kutekeleza miradi ile. Sina sababu yoyote inayonifanya niwe na shaka kuhusu hilo. Hakuna surprise, hakuna kwa sababu yote niliyatarajia. Niliyatarajia kwa maana kwamba ninaelewa ukubwa wa nafasi hii, ninaelewa dhima niliyokuwa nayo kwa wananchi na kwa Mwenyezi Mungu, ninaelewa kwamba nilichokuwa na kitafuta kwa kuomba ndio hicho hicho nilichokikuta. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nimekiona pengine sikukitegemea. Karibu yote so far niliyategemea kwamba ndio yatakuwa hivyo. Role model wangu mimi niliwahi kusema siku za nyuma, katika maisha yangu ya kisiasa nimefanya kazi na marais watatu. Mzee Mkapa, Mzee Kikwete na Mzee Magufuli. Na niliwahi kusema pia kutoka kwao wote nimejifunza mambo makubwa sana. Mzee Mkapa yeye kama marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa ni mtu ambaye staili yake ya uongozi niliipenda sana. Mzee Kikwete naye alikuwa na mafanikio makubwa sana kwenye masuala ya uhusiano wa kimataifa. Rais wetu wa sasa nyote mnajua kazi yake anayoifanya. Swala zima la uwajibikaji, la mapambano dhidi ya rushwa, miradi mikubwa sana ya uwekezaji na maendeleo na ya miundombinu na kadhalika. Wote hawa ni watu ambao ninawaona kama nimejifunza kutoka kwao na ningependa kupata mafanikio yao. Lakini kwa sababu nilianza na Mzee Mkapa, nadhani siku za nyuma nilisema Mzee Mkapa ndio role model yao. La kwanza niseme kwamba ujumbe wangu kwa wananchi wa Zanzibar ni kwamba tuendelee kudumisha amani tuliyokuwa nayo, vile vile tuendelee kudumisha umoja tuliokuwa nao, kwa sababu hayo mambo mawili ndio yatakayotufanya tuweze kupiga maendeleo, kupata maendeleo kwa haraka. Lakini vile vile kwa wafanyakazi wa serikali na wasihi tena kwamba tuendelee kuwajibika kila mtu kwa eneo lake, na tuondokane na mambo ya rushwa, ubadhirifu, wizi wa mali ya umma. Hayo ndio mambo ambayo kwa kweli yatatupelekea tupige maendeleo kwa haraka. Kwa upande wa wananchi, na wasihi tu kwamba yale ambayo tumeahidi waamini kwamba serikali ina dhamira ya kuyatekeleza. Tunachoomba kutoka kwao ni ushirikiano ili tuweze kuyatimiza yale yote ambayo tumekuwa tukiwaahidi wananchi kipindi kile ambacho tulikuwa tunaomba ridhaa yao ya kuongoza.